Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha.
Wewe, hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
do you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto. Si niko na mtoto wako. Tulikuwa tumeachana.
Hii nyumba nilipurchase, nikainunua.
Tulikuwa tumeachana.
Toka, toka, toka bana, toka, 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 toka,
Bro,
Nikitoka Amerika.
toka.
bro tafadhali, wacha bro, tuelewane kwanza, tuelewane kwanza tafadhali.
Huyu mjamaa amekuja from nowhere, sijui huyu nani.
Kelele haitasaidia. We, mbona umeshika mimba ghafla?
Mimi hii after this all years ameniambia yeye amepata mzungu ameoa.
Eh.
Sasa mimi ningekaa aje?
So nimekuja hapa nikapata hizi masarakasi zenye zinaendelea hapa, nikapata wife ndio huyo umeweza kujionea wewe mwenyewe. Yani na regret sana. Yani bro, na regret walai. Yani na struggle, nafanya vitu kama hizi, najenga nyumba, naivanish, naweka kila kitu hapa, nakuja napata mtu na mtu hapa. Nakuja napata hii ng'ombe hapa. Na nimekupromise after 2 months utaona chenye kitafanyika hapa.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na by the way, kwa kweli hatujatoka hapa because vitu vingi sana vimehappen na kwa kweli it's so disappointing because unajua ukikuwa kwa sehemu ambayo vita ni vita huku na kule because unajua pia kitu ambacho hakijanifurahisha kwa kweli, but it's good, tuko hapa na Rashidi na Rashidi pia ajieleze because unajua ilikuwa kama ni vita vingi sana, drama ambazo kwa kweli ambazo sikupenda kabisa. Na brother, pole kwa kile ambacho kimekutokea na umerudi umepata mume wako, mke wako ako na mimba, kitu ambacho you never expected for him.
Actually, sikuwa nimeexpect such thing like this. Mjamaa, nimestruggle na hii life ndio nifike penye nimefikia hapa, ndio nifike kununua hapa mahali nime struggle. Actually nimekuwa nje nikarudi for 2 years, nikapata mwanamke ameleta shida. Actually nilikuwa hizi nikwambie, niko na two kids, nilikuwa na two kids, mmoja boy na mwingine girl. Huyo girl mwenye ulikuwa unaona hapo, boy ako sai Marekani vile naongea hivi. Wife nimekuja hapa ameleta sarakasi sarakasi, na mimi bado nampenda. Nikachukua yule mtoto nikampeleka huko. Sasa akabaki nao mmoja. Unaona nime struggle hivi vyote, nimetia energy bro, nikajenga nikanunua hapa mahali hivi, nikapiga huko shughuli zenye leo napiga shughuli gani, nakuja hapa napata wife ndio huyo ako ball. Yani ni mimi nilikuwa nimekuja kumsurprise, lakini amenisurprise.
Pole bro, I really feel your pain bro. Unajua mwanaume akiongea kama wewe vile unavyoongea kwa kweli ni kitu ambacho kinakatisha tamaa bro. Wow, for real bro, I know how disappointed you are, but for me I'm also disappointed because pia bro, the way you were very happy ukiniambia tukikuja tumpate at least you surprise her because ulikuwa umeniambia tayari ushapanga gari kabisa kwa ajili yake bro. Na by the way, hicho ni kitu ambacho kwa kweli kimenivunja moyo sana bro. Na nikuulize ni kazi gani ambayo ulikuwa unafanya Marekani because umesema ulikuwa unapambana sana bro.
Nilikuwa napambana Marekani kwanza, nilikuwa na makaratasi zangu, nimequalify, niko engineer, niko kazi engineer, nikapiga shughuli, lakini kupata hiyo job mazee, nilipitia vitu mob ndio nipate kazi, niandike kazi. Nilipitia vitu challenges, a lot of challenges. Nikakuja nikafaulu, nikaingiza job, kuingiza job, nikapiga shughuli, nikapiga shughuli, ndio nikaanza kufanya mijengo kama hizi, nikaweza kununua nyumba hapa.
So brother, umesema umejenga hapa na umejenga kwingine wapi labda?
Hapa niko na mjengo na pia upande za Donholm. Donholm pia niko na mjengo fulani. So nimekuja hapa nikapata hizi masarakasi zenye zinaendelea hapa, nikapata wife ndio huyo umeweza kujionea wewe mwenyewe. Yani na regret sana. Yani bro, na regret walai. Yani na struggle, nafanya vitu kama hizi, najenga nyumba, naivanish, naweka kila kitu hapa, nakuja napata mtu na mtu hapa. Nakuja napata hii ng'ombe hapa. Na nimekupromise after 2 months utaona chenye kitafanyika hapa.
Bro, unajua the only thing I want ni tuweze kusolve things in a good way bro. Kwanza kuleta vitisho bro, I don't think it's a good idea my brother. Of course I know how much you are disappointed, how much you are heartbroken. I know nyinyi mtamsupport aseme eti after 2 months afanya kitu kibaya. Hapana bro, that's not the deal because wewe mwenyewe uko na mtoto mdogo, uko na mtoto ambaye yuko Marekani na uko na mtoto mwingine hapa ambaye Yasmin. Ni mtoto ambaye unampenda kwa kweli, na niliona vile amekurukia na kupenda na kuonyesha upendo, lakini labda inakuwa ni mbona inakuwa ni vigumu sana brother wewe kuweza kumsamehe tu ama muweze kuongea naye vizuri, uweze kuweza kuelewana naye bro. Unajua sababu hasira haisaidii kaka.
Unajua sometimes unaweza kaa chini na ufikirie. Yaani nikakuja nimekaa chini sasa nafikiria, sasa hivi nimekaa hapa hivi nafikiria.
Kusamehe si shida. Mtu anaweza samehewa. Utasamehe aje mtu mwenye ameshatiwa mimba tayari bana? Mtu mwenye ako na mimba tayari utamsamehe aje? Okay, sasa ako na mabwana wangapi? Nitajua watoto wangu ni kuwalea watoto wangu ama... Yaani hata niko I'm very much confused. Sasa hata sijui kama huyu Yasmin mtoto wangu. Juu tayari umeona chenye kimefanyika. Ako na mtu hapa. Sasa sijui kama ilikuwa anapiga shughuli hata. Sasa hata sasa nimechanganyikiwa bro.
So why are you saying kuwa hata hujui kama Yasmin ni mtoto wako?
Utajuaje? Tayari nimekuja nimepata mtu ako na mimba nyingine. Ili jinga linasema ile mimba ni yake. Na tayari nimemkuta live live man. Sasa nitafanya, yani hata sasa siamini kama Yasmin ni mtoto wangu. Yani hata sasa nimechanganyikiwa bro. Sijui nifanye nini. Sijui niende Donholm ama niende wapi. Ama nirudi Marekani na nisije nikakuja huku tena. Ama after 2 months nijue vile nitafanya. Mimi naweza nikafanya kitu kingine deadly sana.
Bro, of course I know what you're passing through. Umesema unahisi kuwa Yasmin si mtoto wako, na kuna wakati ambao labda umewahi mshuku hivi ukafikiri kuwa huenda akakuchiti.
Sikuwahi mshuku. That's why nilikuwa nimemletea present. Siwezi nikadanganya, sikuwahi mshuku. Hata nikakuwa huko nikamnunulia gari kwa yard tayari. Nikakuja ni msurprise. Hata umeona vile tumetoka kule Marekani, nikajua tu nikajua mambo iko fresh huko. Na nikajua nitakuja ni msurprise na gari na kila kitu itaenda fresh. Juu sikuwahi mshuku kabisa. Lakini kuja kumpata na mtu huyu ndio huyu ako mimba. Napata lijamaa lenyewe mjamaa amekonda sijui huwa akuli, hata mimi sielewi. Yaani hata mimi imenitia wasiwasi sana.
Ah, brother. Wah. Yani mnaweza muadvise aje Rashid, because Rashid mwenyewe sasa hivi anapitia mambo mengi sana kwa kweli. Ana changamoto mingi sana ambazo anazopitia kwa kweli, kitu ambacho kwa kweli mimi mwenyewe I feel so disappointed kwa upande wake. Na tafadhali wale wanawake ambao wanaachwa Kenya na wanaume wao na bado wanaenda kutiwa mimba ni kitu ambacho kwa kweli kinauma sana. Kuna mwanamke ambaye angetamani kufanyiwa kitu kama hichi ambacho Rashid amefanyiwa kweli? Eh? Kuna mwanamke ambaye angetamani kweli, ama kuna mwanaume ambaye angetamani kufanyiwa kitu kama hicho kweli? Sidhani. Brother, okay, wewe umezungumzia kuhusu miezi 2 unataka kufanya kitu fulani. Tafadhali brother, there is, mimi I have an idea. It's good sasa hivi nadhani sasa hivi I think wametulia, tuweze kuenda, tuweze kuongelesha kwa uzuri bro, because unajua haina haja ya hasira. Unanielewa? Ni vizuri umsikize, umueleze, umsikize ujue ni kwa nini, ni kitu gani ambacho kilimsukuma yeye mwenyewe kuamua kuwa na mimba. Umeelewa?
Yaani I cannot let it go. Hiyo ndio nakwambia tu, I cannot let it go. Bro, siwezi nikaacha hizi vitu zikaendelea namna hii. Siwezi nikashughulika nikapiga shughuli zote nikakuja mtu akapewa mimba namna hii. Alafu niache, yani niache ache tu. Huh? Sasa sijui hata kama ameshabadilisha hizi makaratasi zote ameziandikia kwa hata mimi sielewi, ndio anasema nimemnunulia nyumba na nikamwachia. Huh? Hii nyumba ni yangu hata bro, lazima nifanye kitu. Hiyo ni kitu nimekuwa sure hapa, I have to do something.
We brother, lakini si bado ana watoto wako bro.
Nitachukua watoto. Nitaweza kuwalea watoto. Watoto wangu watalelewa vizuri sana na mandhari poa. Huyo nitamwacha na hii mimba yake. Akuja struggle na hii nyumba, nitajua vile nitafanya. Hakuna kitu cha nitakuwa nacho hapa. Na kupromise hapa huyu atabaki bure. Nyumba itabaki hapo, nitaichukua nyumba yangu, nitachukua watoto wangu na nitamwacha na huyu mwanaume mwenye sielewi anatokea wapi huyu. Na ni hivyo.
Bro, unajua usiongee sababu ya hasira, usiongee sababu ya hasira. Pia fikiria kuhusu watoto. Unajua ukienda kuishi na watoto peke yako pale eti oh, because yani labda una pesa ni kitu ambacho kwa kweli it's fine, lakini pia ni vizuri uonyeshe kuwa upendo kwa mamake na babake. Ni vizuri, by the way, I think it's good tuende tuongee bro. Unajua hasira isaidie bro, tafadhali. Unaelewa?
Sasa siwezi nikaenda nikaongea na huyu wife. Siwezi nikaenda kaongea naye. Vile amenifanyia siwezi nikaenda huko, siwezi nikarudi kwa nyumba nikaongea naye. Yaani hapa niko nje hivi, ni kuondoka naondoka. Nikuje nipige plans zangu 1 2 3, nijue nitafanya nini haswa. Sije nikarudi. Najielewa bro. Siwezi nikarudi hata kidogo, siwezi nikarudi hapo.
Bro, tafadhali naomba unielewe mimi because umenitafuta bro na umeona kazi ambayo nafanya. Mimi natiaga bidii sana kuhakikisha kila kitu kiko fresh barida. So bro, tafadhali naomba tu unielewe mimi. Of course najua umeumwa sana na hautaki kabisa, lakini kwa hiari yangu mwenyewe tuweze kuenda niweze kuongelesha kwa uzuri, tuweze kuelewana. Tafadhali bro, nakuomba. Nakuomba bro, nakuomba.
Okay. Ni sawa.
We, hebu kati nione kama naweza ongelesha nje ya kamera kwanza ndo tuweze kuongea, tuone vile itakuwa. Bye.